Ceux qui n'étaient pas là hier
Kwa bala bakuyepo jana magharibi, milikuwa msafari na nduku nani babu Mkore
j'étais en voyage avec le frère en Corée, à Taïwan,
ku Taiwan na ku Japon,
et nous avons appris à nous connaître et à nous aimer, c'est le dire.
na tulijifunza kufahamiana na kupendana.
Je suis content soit ici.
Inafai tuiseme, niko na furaha vile kwapa.
En Dieu qui l'emportera
Mimi naamini ndani ya Mungu kwamba atenda na bintu bya mingi bile bitakuwa baraka kwake
lui à venir.
mu mashiku ile kunakuya.
Nous savons que le temps est très court
Tunayua sema wakati inabakia mfupi,
et quand nous disons cela, nous sommes ébranlés intérieurement.
na kama tuko nasema ile ndani ya mona kimya
Et de ces quelques paroles et de cette
na mwii masauti kiloko tutasema na hii mahubiri ya kiloko tulishikia, tunapata mo vya mingi, tunapata mo vya mingi sana.
allocution, nous avons tiré beaucoup de choses. Ce ne sont pas les longues prédications,
Mambo haina mahubiri paka ya kukawa, lakini mawazo inyewe ile beko nasema bile binye beko na ubiri
sont qui se soucier des autres.
kuangaikia bengine.
Celui qui fait cela doit
Ule kunafanya vile anapashi mbele kulisabwa ye moya arikani kusema rikatale, ashiwezi tena kuanza kulihangaikia, ataanza sasa ni kuwaza kuhangaikia bengine juu ule kuneliwaziaka paka ye moya, ni kusema ataanza pa kulihangaikia ye moya.
se renier. Il ne peut plus penser à lui. Il ne peut. Et celui qui pense à lui n'a
Ule muntu ana na wakati, ana na fwashi ya kukumbuka bengine, na tunayua kusema Bwana wetu alitukumbuka, alituhangaikia, ashikwanze kulihangaikia ye moya.
pensé aux autres. Que notre Seigneur a vraiment pensé à nous et non à lui-même. Il a dit, j'ai le pouvoir de donner ma vie, j'ai le pouvoir de la reprendre.
Alisemaka niko na uwezo ya kutoa bujima bwangu, niko na uwezo ya kuibeba.
Et les gens se sont moqués de lui sur la croix.
Na bantu balimucheka pa msalaba na balisema alisaidia bengine,
Et on dit, il a aidé les autres, il ne peut pas s'aider lui-même.
anashindwa kulisaidia ye moya.
S'il s'était aidé lui-même, il n'aurait pas pu nous aider, toi et moi.
Sasa kama alilisaidiaka ye moya, ashikwezi kutusaidia shi we na mie.
Mais il a renoncé à lui-même.
Lakini ye alilikana, alilitoa kulufu njuu we na mie tupate kuishi, njuu tuishi.
Il s'est donné à la mort pour que toi et moi puissions vivre. Pour que nous puissions vivre. On pourrait développer cette idée, cette pensée très loin.
Tuliweza kukawia pai mawazo sana, na ni ya mawazo ya bei.
Et elle est précieuse. À laquelle nous allons maintenant répondre.
Sasa ulizo ile tutajibu ni hii, ni ya mwepesi.
Qu'en est-il de toi? Qu'en est-il de moi?
Sasa we maisha yako biku je, na maisha yangu binafanikaka je?
Pour qui t'inquiètes-tu? Qui suis-je inquiet?
Unangaikiaka nani? Na mimi nangaikiaka nani?
Vis-tu? Pour qui est-ce que je vis?
Huku naishi njuu ya nani? Na mimi niko naishi njuu ya nani?
Quel est le contenu de notre vie?
Ni maisha yetu kifukuzio yayo ni nini?
Vraiment en nous,
Kama bya kweli Kristo iko ndani yetu, ni kusema pale tutaanza kuangaikia bengine,
sommes préoccupés pour les autres. Alors, il ne peut pas nous être indifférent.
na pale kwetu
Si
hatutabakia bainkipa.
indifférent,
Kama tukupaka bainkipa, ni kusema shokushituka, ni kusema hatuna na mapendo ya Mungu na maisha ya Yesu Kristo, ni kusema mania ya Yesu Kristo na mawazo yake haina ndani yetu.
de Dieu et les dispositions n'ont pas été
Tunayua sema na tamu wakati yake bota bakokolewe, lakini alianza kwenda muji kwa muji, kijiji kwa kijiji, alianza kutembea mumkini yote mzima, mu inchi yote, na haikukwe bya teketeke.
de lieu Il a traversé tout le pays. Et la marche était très difficile. Il est parti non pas comme aujourd'hui, mais sous une chaleur
Ashikwanza kutembea sasa vile shitu tunatembea leo, lakini hiyo ilikuwa ni mkivukutu kya nguvu,
torride. Le suivait.
na bantu balianza kumfuata ba mingi.
Pardon, sous une chaleur terrible, terrible.
Ilikuwa ni mkivukutu kya hatari, na bantu balianza kumfuata njuu ya nini?
Et les gens le suivaient en grand nombre. Ils ont compris qu'il se souciait d'eux.
Balivumbula kasema alianza kuangaikia bantu njuu kama bana na mikate, alianza kufanya mikate inakuwa mingi, mamingi balikuria banajiba, alianza kutunza ba magonjwa, alianza kufungula bale balikuwa na mampepo, alianza kuangaikiana, alianza kuwa na susi njuu ya bengine.
Il guérissait, les possédés. Il était en toute une prédication de Frère Branham sur
Na kuko mahubiri moya nduku Branham yene kwenea na hii kichwa ya mambo sema ye kuna kuangaikia eske na we, sasa kwako biku je we ye alikuwa na mangaiko, alianza kukuangaikia tangia zamani.
il se soucie. Les tu Il s'est soucié.
Sasa we kwako we maisha yako kunangaikia nani na mimi kunangaikia nani?
Écoutez,
Bapendo, atuku yake hapa njoo kushikia tu mahubiri bule na kusema oh, ni nya mzuri, oh, nduku anahubiri mzuri sana,
prédication et et c'est tout.
na binaisha tu binabakiria paka pale, njoo yenyewe tulifuata hapa.
La main sur le
Tunapashi kuweka mikono pa yetu roho kusema, Mungu wangu, juu ya nini?
Pourquoi Été sauvés?
Juu ya nini ulituokola?
Quel est le sens et le
Maana na kifukuzio
de notre filiation divine?
Ya hivi tunakuwa batoto ya Mungu, tunakuya unetuzala.
Qui vivons-nous en
Tukunaishi ni njuu ya nani mwi dunia? Tukunaishi njuu ya nani mu dunia? Mwanayua asema mzuri, hakuna mtu hata mwanaweza kutumikia ba mwalimu mbili. Kama unashindwa kuishi mbele njuu yako na njuu, hawezi kuishi njuu yako na njuu ya Bwana, biwezekane abitawezekanaka. Tunapashi kutoa maisha yetu yote njuu ye aishi maisha yake ndani yetu kupitia she na ile kila mtu anaweza kujichunguza,
sa vie à travers en juger ce que chacun peut faire le mieux.
Na njoo ile tu unaweza kufanya yako ya mzuri, kujichunguza.
Je veux dire que si nous regardons en arrière, ce n'est pas
Mina fia kumitakachia sema kama tuko naangalia kumukongo haina njuu tulurie mudunia.
Non, que cela soit loin.
Hapana, mbali na ile. Kama tuko naangalia kule tuko natoka, ni njuu tuvumbule
Ce que notre vie a apporté comme fruit
kile maisha yetu kinaleta sawa matunda juu ya milele.
l'éternité. À qui avons-nous été, ou bien alors pour qui avons-nous été une bénédiction?
Ni kwa nani tulikuwa baraka? Maisha yetu ilikuwa baraka. Ni kwa nani tulimshontea njia ya Mungu? Njo maulizo tunapashi kwanza kujiuliza, kujiulizaka.
Lors des enterrements,
Mara mingi wakati ya kwenda kujikana, mimi nasomaka hii andiko Rome 14 verset 7. Asema hakuna mtu hata mmoja kunaishi njuu yake moya au ni maisha yake ni yake bule, na hakuna mtu hata mmoja kuna kufa njuu yake. Na kama tuko naishi, tuko naishi juu ya Bwana, na kama tunakufa, tuko nakufa njuu ya Bwana. Sasa hii andiko tuanze kuisoma mpaka kwenda kushikana, au ni andiko tunapaswa kwanza kuishi pale tuko bajima? Kama tunakufa ni kusema kunaisha.
Nous encore vivre.
Sasa utaishi tena njuu ya nani pale? Juu ile mimi nataka kumionyesha ni kusema Mungu alitusumbulisha kupitia hii ni sauti.
Que de telles pensées en vous tous,
Hii mawazo ya hivi iko ndani yenu mwe bote, mpaka vile ilikuwa ndani ya Yesu Kristo.
Tels sentiments.
Hii mania maali
Je crois que cela est le cas. Et
na minazania sema njoo vile biko kama abina vile ubitengeneze, nyolosha bintu.
Si Dieu
Kama Mungu
entré dans notre vie,
aliingia mu yetu maisha,
il a la première place.
Ni kusema yeye njo pafashi ya kwanza.
A dit à Abraham,
Na wakati Bwana alimuoneshaka Abrahamu, anasema uritenge, toka mwinchi yako, mumukini yenu, acha byote unifuate. Ilikuwa ni mwito ya sho mchezo
nous aimerions tous être
kufuatana na kimuntu muntu shibote tunapendaka bintu kwetu biendeke.
aille bien pour nous sur terre, mais
Sasa mimi nafia kumitobole, hakuna mtu hata moya ule alimfuataka Bwana, Hakuna hata moya kwa bale bote balimfuataka Bwana.
aucun. Aucun Dieu ne cesse.
Maisha yake ilikuwa ya mzuri pa dunia, alishikia bien pa dunia, hakuna hata moya. Aba bantu bote balijitoa kwa Mungu, balianza kumtumikia Mungu, balikuwa na susia kwenda kumbingu, balipita paka mbya nguvu. Maisha yabo pa dunia ilikuwa paka compliqué ya nguvu. Juu njo njia ya Mungu.
Alors à frère Branham, tu as
Kwa ndugu Branham balimuoneshaka nini? Asema ulichakula njia ya nguvu,
Et c'était mon chemin.
Asema njo njia yangu, njo vile Bwana alimuonesha. Sawa bantu tutachakula njia ya teketeke, tutachakula njia ya teketeke, vyote biko natelemuka mu mafuta pa mipeto. Utachakula njia tu ya bien ya mzuri, njia ile maisha deja kuchangula. Nani astahili kuifanya ile mambo? Bwana wetu na yeye aliwezaka naye kuchakula njia ya vile
Aurait peut-être choisi un s'il avait pu choisir.
Kama aliichakula sasa,
Il n'avait pas le choix.
Lakini ashikuwezi kuichakula, ashikuwezi kufanya vile. Njia yake ilikuwa ni njia ile walikuwa banaisha kumtayarishia, ilikuya na mana, ilikuwa na kifukuzio.
Et un but Il en va de même pour ton chemin et pour
Njo na we njia yako na njia yangu.
A donné un sens et un but.
Mungu Alileta mana na kifukuzio ya yetu maisha, asha kuileta. Sasa tunapenda
Le saisir.
kuibamba ile mambo. Kukuwazo moya ininifika leo,
Et ce, depuis que je suis éveillé,
ni tangia tumirilamuka ya asubuhi,
que nous ne parlons pas seulement de Dieu.
Tushanze kusema paka tu njuu ya Mungu, lakini Mungu
Pourrait nous
Ye anaweza kutusumburisha,
Et s'il nous parle, que nous laissions ce qu'il nous dit pénétrer dans notre cœur
na kama nitusumburisha, tuache bile kunetonesha bituingie muroho,
et que cela puisse devenir
tubiamini na bikwe maisha ya Mungu.
Déjà parlé
Juu tuneshaka kusema yulu ya kusema Mungu ekwako na bile Mungu anafanyaka binaonekanaka. Tulisema mashikwa kumkongo, sauti ya Mungu ikwako inaonekanaka ndani ya Kristu.
est devenue
Malako yote ni kweli, njo paka vile itafanika na ndani yetu, ni paka vile ni hakika Mungu alisema
Il en sera de même. Aussi ne pourra jamais revenir
na awezi kukana bila alisema. Mungu ashiwezi kusema kisha anasema shikuwazie, shikwanze kuwazie ile milisema munyihurumieko. Hapana, Mungu hawezi kufanya mambo ya vile. Sauti yote ile kunatoka mkino ya Mungu
est et demeure une vérité
iko na inabakia kweli ya milele.
Nous y fier,
Tunaweza kushimamia hapo na tunaweza kularia paka pale.
fondé sur elle. Dans la parole du psaume,
Mu Psaume 103,
je voudrais encore ajouter
nilipenda nyongeze ku verset moya, kusema ku verset 18.
18. Il est dit ici au verset aussi au verset 18.
Banasema hapa, kisha banasema ku Psaume 103 verset 17.
De l'Éternel se montre à l'égard de ceux qui le craignent d'éternité.
Neema ya Bwana iko naonekana kwa bale bote beko na mongopa milele na milele, na uwaki yake
Justice pour les enfants de leurs enfants.
iko naonekana kwa batoto na batoto yabo,
Chez ceux qui gardent son alliance,
kwa bale beko na chunga agano lake na beko na kumbuka maamri yake njuu baitumikie.
mettre en pratique. Une promesse est toujours liée une
Malako inekalaka na condition na sharti.
Détacher la promesse
Awezi kutenga malako na kyawe na ile sharti. Kama unebiachanisha kyawe kufanya, ni kusema pale unatoka mwile mambo, ni kusema ile mambo tena haikone wei, na ile mambo yote banalaka pale haitakufikia.
Existe d'enfants
Uwaki ya Mungu ile kunafikia batoto na batoto yabo ikuna mbatana na hii malako. Banasema ni bale banachungaka agano yake, ni kwa aba na tuliona imambo
Depuis le temps où le Seigneur a dit
tangia wakati ile Bwana alisema munikusanyishie bantu yangu bale milifanya nabo agano wakati ya sadaka.
Dieu des hommes sur terre
Mungu ekuna bantu hapa pa dunia
qu'il a fait entrer dans son alliance.
Bale aningisha mu agano yake, anafanya nabo agano
Il a conclu l'alliance comme avec Abraham.
mpaka vile alifanyaka na Abrahamu, Isaka na Yakobo.
C'est une alliance de Dieu, une alliance divine.
Ni agano ya Mungu, ni agano ya Mungu na bantu
Leur confiance ici sur terre,
bale hapa beku mudunia banamini banategemea huyu Mungu mshima, na tunaisha kuishikia tangia zamani
a compris depuis longtemps que nous ne devons pas placer notre
kusema hatuwezi kulitegemea shi benyewe au kutegemea bantu bengine, lakini tutegemee mpaka Mungu ule alifanya na shi agano kwa sadaka pa musalaba ya Golgota.
conclu l'alliance le sacrifice de la croix à Golgotha. C'est un peuple d'alliance,
Ni taifa ya agano,
de la nouvelle alliance.
taifa ya agano jipya, sauti ya agano, sauti ya agano jipya,
Parole d'alliance, nouvelle alliance. Un sang d'alliance, le sang de
damu ya agano, damu ya agano jipya.
l'alliance est lié.
Byote biko pamoya, ni byene kuungana. Ibi bintu tatu: sauti ya agano, damu ya agano
Et le peuple.
na taifa ya agano.
Ces trois choses toujours ensemble.
Ibi bitatu binatembeaka paka pamoya.
A dit Dieu.
Mungu alisemaka nini?
Vous entendrez les paroles de mon alliance.
Mutashikiaka masauti ya agano yangu, mutaishikia na mutaifundisha batoto yenu bizazi na bizazi, bankana na bankana mutafundisha.
Entendit
Ilikuwa ni nini? Taifa ya agano ilishikia masauti ya agano.
Garder ce que Dieu.
Sasa ilipashi kuchunga bile Mungu alibonesha.
Psaume 103, Verset 17.
Psaume 103 verset 17 ekuna soma tena, lakini neema ya wa milele ikunaonekana kwa bale beko na mongopa milele na milele, ikunaonekana kwa bale beko na mongopa milele na milele, na uwaki yake ni ya batoto yabo na bankana yabo.
Mais la grâce éternelle à l'égard de ceux se montre en ceux qui le craignent. Et sa justice subsiste. La crainte de Dieu est le commencement.
Monayua nyene kuandika boka ya Mungu njo mwanzo ya hekima.
Nous lisons cela,
Tuko nasoma ile sa titre mwa munene mu journal moya hivi, na tunawazia asema na unaoneni, unaanza kusema bila unawazia ile sa aushikirishishe bile banatangulia kusema muile unasoma.
un gros titre dans un journal. Nous pensons ensuite rendre de ce qui c'est crainte de Dieu
Boka ya Mungu
est le commencement de la sagesse de Dieu.
njo mwanzo ya hekima ya Mungu.
Si quelqu'un manque de sagesse, il la demande à Dieu.
Kama mtu anakosa hekima, aombe kwa Mungu.
Nous avons besoin de cette crainte de Dieu, de la sagesse de Dieu.
Ile tunahitaji, ile tuko nayo mafani, boka ya Mungu, hekima ya Mungu na boka ya Mungu
Crainte de Dieu s'est retirée des hommes.
haina tena ndani ya bantu hapa.
Et c'est pourquoi il est écrit, la crainte de Dieu n'est plus devant eux.
Njo kwa maana kuandika asema boka ya Mungu haina tena mbele yabo.
La crainte de Dieu, chacun dit ce qu'il veut.
Boka ya Mungu inapotea. Kila mtu kunasema bile vyote anapenda, unafanyakanya bila anapenda.
La crainte de Dieu,
Juu boka ya Mungu habana nayo.
et c'est justement la crainte de Dieu,
Ile saa ni boka ya Mungu, yo njo mwanzo ya hekima yote, hekima yote ya kimungu,
le commencement de la Et le commencement de la sagesse divine est la fin de ta sagesse.
na mwanzo ya hekima ya Mungu ni njo mwisho ya hekima yako na yangu.
Cela, nous devons le comprendre.
Na hii nayo inafai tuishikirishishe mzuri.
Si la sagesse divine doit se manifester,
Kama hekima ya Mungu inafai ionekane,
alors il faut que la sagesse mienne,
ni kusema kumbi hekima yako, akili yako na yangu mimi inafai yo ishimame ishi.
la sagesse de Dieu commence
Sasa pale njo hekima ya Mungu yo inaanza kuonekana sasa kwa neema.
à se manifester grâce. La crainte de Dieu et la justice de Dieu.
Ni kusema boka ya Mungu na uhaki ya Mungu.
Et alors, ici au verset 18, et ceux qui gardent son alliance
Na pale nyene kuandika kwa verse 18, kwa bale beko na chunga agano yake
et se souviennent de ses commandements pour mettre
na beko na kumbuka maamri ya Mungu juu baanze kuitumikia, kuifanya.
la parole que frère Guy a lu.
Neno ile nduku Gaijech alisoma ya asubuhi, na mimi ilikuwa minesha kuisoma asubuhi.
Je l'avais aussi lu déjà ce matin. Ésaïe 45, c'était Ésaïe 45, beaucoup de signes distinctifs.
Ezai 45, ilikuwa ni Ezai 45. Miri papenta na papenta.
Monsieur
Mimi ilisoma ku verset 18
aussi les versets 19, j'ai lu aussi les versets 19 et
na verset 19. Milisoma verset 18 na 19, zaidi zaidi ku verset 20, 19 na 20.
20, les versets 19 et 20. Au verset 18, il est écrit,
Sa ku verset 18 nyene kuandika Ezai 45, Ezai 45 verset 18.
car ainsi a parlé l'Éternel,
Kwa maana Yahweh anasema hivi, muumbaji wa mbingu,
le vrai Dieu qui a formé la terre et qui l'a.
ye Mungu wa kweli, ule alifanya dunia, ule aliitunga.
Et j'ai pensé à un moment Dieu
Milishimamisha hapana, miliwaza ndani yangu, mimi nasema Mungu
montre sous les yeux ce qu'il a fait.
ekunetonesha bila alifanyaka na mbele ya macho yetu, juu atushikirishishi
Prendre l'importance de ses paroles.
mafaa na bujito ya masauti yake. Kwa maana hivi ni Yahweh anasema, muumbaji wa mbingu
Terre des il ne parle pas de il ne s'agit pas ici de quelqu'un qui a
na dunia. Abaseme hapa mambo ya muntu mmoja abayuwe, ula abayamonaka, ula abayashikiaka mambo yake.
ou bien rien entendu, mais créé le ciel et la terre.
Beko nasema sauti ya huyu njo iliumba mbingu na dunia, ni yeye njo kunasema hapa.
Se dit par la parole duquel tout a été appelé
Sema kupitia sauti yake bintu byote biliumbiwa.
pour nous montrer la parole
Sasa anaanza kutuonesha abyo mbele za macho yake. Sema sauti yake kuna bei, bile kuna sema binafanikaka, binafikaka.
qui
Ndivyo Yahweh wa milele, ndivyo muumbaji wa mbingu na dunia.
a parlé, le créateur des cieux et de la terre. Heureux,
Mu kitabu ya Hebreu tukunasoma sema bintu byote alibiumba kwa neno lake la uwezo.
nous lisons qu'il a appelé à l'existence par nous l'avons déjà mentionné.
Na hii nayo tulisha kuisema, bantu
Les hommes font quelque chose de ce qui est, de ce qui existe déjà.
banafanyaka banashanjaka ni bintu bile bikwako
Ils ont en effet un don de création, on ne peut pas le dire autrement.
bo sema balatoke nabo banakala bena changer bintu bena créer mabintu, ila hatuwezi kuikatala.
Nous sommes même pas, à un moment donné, il y
Tushaikala pa mabichi hapa, tunaweza atukumbuke sema ibi bichi binatokea ni kumichi ile ilikuwa mpori, banakata banafanya kichi sema bantu beko na akili ya kushanje bintu, anabeba muchi anakata anatengeneza juu muntu balimumba kwa picha ya Mungu. Tuko na mamikro hapa, hii mamikro nikisema ni bintu bilikuwa kambulongo, banaibeba banaishanje banaitumika tumika, banatokelesha hii bintu tukunaona hapa mainstrument.
Se trouvait quelque part, transporté vers le Nous avons des instruments. On a eu en, on a eu des capacités créatives.
Bantu ni makapasite ya kushanje kutokelesha bintu juu bari ba Mungu alibaumba kwa picha yake.
N'était pas là.
Mungu ashikubatoshe, Mungu ye ashikutoshe dunia.
Dieu n'a pas pris de la matière.
Mungu ye alifanya hii mambo yote ni ashikwe na kitu, hapana kintu.
C'est cela qui est merveilleux.
Ile njuu iko ya mzuri, na kama we na mimi
Rien du tout.
tunakuwa bule, tunaonekana bule, ni pale Mungu sasa anaweza kufanya kwa mambo moya kushangaisha juu a jina lake baisifu. Na miliweze kukumbuka, minasema Mungu eko natafuta tuyuwe, tushikirishishe mafaa na bujito ya iko kumukongo ya masauti yake, uwezo yake yene kwene, uwezo yake yene kwene ile naumbaka iko kumukongo ya kile yanasemaka.
Puissance créatrice. 19, 45, verset
Verset 19, Esaïe 19, 45 verset 19. Aina mufichu milisema, aina kungambo mwa kweushi kumpembeni njoku kwa bulongo, aina njokule mirenda kuseme.
j'ai parlé dans un coin de la terre. Ce que Dieu
Hii ni kweli ya 100% ile Mungu alimuonesha Abraham, Isaac na Jacob, ikwe mkuuru mukalde au ikwe fuashikani, ikwe ni wakati ile baritoka kama Misri.
sorti d'Égypte, toujours parlé de
Mungu anasemaka paka munamuna ile sauti yake, ushuda yake
écrit.
baliandika.
Et réfléchissez aujourd'hui.
Na mufikile leo, eske Abraham aliandikaka kwa chapitre moya?
Puis un seul qui était rédacteur de la Bible?
Abraham alikuwa nani? Aba balianza kuandika hii Biblia ilikuwa ni banani? Kumbi ilikuwa ni bantu ya Mungu chini ya uwezo ya Roho Mtakatifu.
Du Saint-Esprit. C'est donc un instant.
Mufikiliko muda kiloko pa mambo ni miaka ngapi ilipita
Écoulé A écrit le récit de la création.
juu Musa anandika mambo vile Mungu aliumbaka. Alisumbulia na nani?
Était ceux à l'époque.
Bilifanikaka je? Binaanza kufanikaka je? Muiza shuku yake po aliulizaka kumbi nani?
Assis là,
Alikuwa mwenye kuikala pale chini ya uwezo ya Roho Mtakatifu.
l'inspiration du Saint. Tout a défilé devant lui.
Biote bilionekana kumbele yake. Mnamuneiwa mzuri, banabii ni bavoyant bo aikalake paka kushikia, banaonaka na macho yabo bile mashikio yabo ikunashikia na bile roho yabo inamini.
Entendre. Il roule ce que entend, Ils ont une triple fonction.
Beko na kazi tatu, beko nashikia, beko naona na banamini.
Ils entendent, Et il en va de même chaque enfant de Dieu.
Njo paka vile kwa kila mtoto wote wa Mungu, tukunashikia, tukunaona, tukunamini juu Mungu
Nous croyons. Parce que Dieu cela en nous.
aliweka hii ndani yetu. Verset 20 inasema hivi, Esaïe 45:20, mukusanike, muchofwe, mukwe mwe bote pamoe, mwe bantu wa mataifa,
Et approchez-vous. Avez échappé.
mwe bale mulichomoka,
Rassemblez-vous. Approchez-vous.
mukusanike, mupatane, mukuye pamoya, munichofwe mii.
Et que je m'approcherai de vous.
Njo muile namuna na mimi temichofwea. Bapendwa, Mungu anapenda
Venions communion intime
tukwe mushiriki ya upana naye,
lui. Que nous soyons conduits par
tuongozwe na roho yake
et que les sentiments
na manii mawazo ya Yesu Kristo ikale ndani yetu, ikwe ndani yetu.
verset 21,
Ku verset 21 ya Isaïe 45,
posez votre cause et
museme mambo yenu, munyoneshe,
qu'ils se concertent ensemble.
Bajiulize bote pamoja, ni nani alitanguliaka kuisema hii mambo tangia zamani, tangia manyakati ya kale?
Les temps anciens
Ni nani alitangulika kuisema kuna kawi?
N'est-ce pas
Eske aina mie wa milele? Ni kusema Yawe,
Il n'y a pas d'autre Dieu que moi.
nje yangu hakuna Mungu mwingine, nje yangu hakuna Mungu wa waki na ula anaokolaka.
Tournez-vous vers moi
Munyangarie miyi na mitamiokola, na mitamiokola mwe bote muku mipaka ya dunia, njuu mimi niko Mungu, hakuna mwingine.
et laissez-vous sauver. Et laissez-vous sauver, vous, car je suis Dieu. C'est ainsi que l'Éternel a parlé, le Seigneur.
Njo vile Bwana Mungu mwenyewe alisema haina mtu, lakini ni Bwana.
Tournez-vous vers moi.
Munyangarie miyi na mwichike ni miokole mwe bote bakaji bapa dunia.
Laissez-vous sauver.
Bapendwa, shatufanye masiri apa pa mambo juu apa paifwashi hatuwezi kuifanya juu imani ya byakweli ni moya tu,
Ce lieu. Vraie foi. Un seul Dieu.
na ile imani inaamini Mungu moya bule wa byakweli, moya bule. Ibi bingine byote biko kumpembeni, abipeleke kwa Mungu.
Ce Dieu unique
Na huyu Mungu moya ye moya aliyeshimishisha masauti yake, anasema ndivyo Bwana muumbaji wa mbingu na dunia anasema.
à ses paroles. A formé
Ule Mungu alibiumba ye kusawasawa. Ku verset 22 anasema munyangarie miye
vous tous,
mwe bote muko mipaka ya dunia na mitamiokola,
vous serez sauvés. Car je suis l'Éternel.
kwa maana mimi niko wa milele,
Je suis Dieu.
mimi niko Mungu na hakuna mwingine.
Personne d'autre. Verset Par moi-même.
Kwa mimi verset 23, nje yake hakuna Mungu anokolaka, ni ye moya njo anokolaka.
En dehors de lui, il n'y a pas de Dieu qui sauve. La fin du verset 21. Dieu juste et qui sauve.
Nje yangu hakuna Mungu wa haki na ula anokolaka, alionekana ndani ya Yesu Kristo Bwana.
C'est Jésus-Christ, le Sauveur. Et souvent, si souvent,
Njo kwa maana mimi nikalani unisema kila mara na kubantu abantu wa mataifa munayua kuku bafanya madini ni bamingi sana, na bale bote bali bafuata bekunamini ule wote alikuwa kwanza ile dini yabo.
dans les peuples païens, dire ici aujourd'hui, et de fondateurs, qui a fondé une Et je peux alors dire aux gens,
Na mimi naweza sasa kuoneshaka bantu kusema shei atuamini mutu, lakini tunaamini Mungu.
ne croyons pas en un homme, en Dieu. Personne me dise oui,
Na kama vile bantu wanaisha sema njo vile sasa mumu namwamini Yesu Kristo,
alors je peux dire
sasa pale mimi naweza kuisema na zamiri yote safi chini ya mamlaka ya sauti ya Mungu.
en toute bonne conscience sous Jésus-Christ était les deux.
Yesu Kristo alikuwa na biote mbili ndani ya muntu moya.
Il était Dieu et homme.
Ye alikuya mbele Mungu, kisha tena muntu. Mumwili yake alikuwa ni mutu,
Dans son esprit, il était
muro yake alikuwa ni Mungu.
Et l'on peut alors ajouter, les autres sont restés dans leur tombe.
Na tunaweza kuongeza aba bantu bote balianza madini beku matuburi yabo na leo, lakini Yesu Kristo yalifufuka toka wafu siku ya tatu.
Il a pris le pouvoir.
Alibeba uwezo yulu ya rufu, aliwina enfer na alitoa bujima ya milele kwa bale bote banamwamini.
Nous avons également écouté à cœur cette comparaison qui a
Kisha tulishikia na tulishika kumioyo yetu huko kulinganisha balitusomea verse 23,
Par moi-même j'ai juré.
mililapa pa mimoya,
Dit la vérité
kukinwa yangu kulitoka kweli
et une parole indissoluble.
na sauti mwa ile haiwezi kubadilika, haiwezi kubadilika. Mbele yangu gochi yote itapika na lurimi yote
Confessera.
itakiri, lurimi yote itakiri kusema Bwana, ndani ya Bwana njo muku nguvu na waki yote kwake na aya bote batamwenda bale bote banaanza kumukangala na kosa kumwichika kwa roho mubaya.
Toute langue me jurera. J'ai
Ni kusoma tu kitabu kya Zakaria
Regardera
sema wakati taifa Israeli itangaria ule balitobola bataria paka vile banaliaka kama unafuisha mtoto moya bule ulorizala, bataria na batavumbula sema balimutobola bwana wabo, balitobola ule balitobola ni ule balianza kuchunga.
se lamentera comme sur fils c'est celui
Ni kuandika Kwa taifa ya Israeli.
d'Israël. Ils regarderont vers
Sema batanyangaria mie ule balitobola na batadia, bataomboleza kila kizazi, kila nyumba palwayo, mpaka vile nyene kuandika.
Maintenant, dans Isaïe 45, verset 23.
Sasa mu Isaïe 45 verset 23, kwa mimi mililapa mkinwa yangu mulitoka ni kweli,
Indissoluble.
Na ni sauti mwa ila iwezi kubadilika mbele yangu mi biote ni Mungu anasema, gochi yote itapika na lurimi yote itanikiri, batasema ni ndani ya wa milele njoo muku waki yote na nguvu yote.
Confessera ton Tu n'es pas fort en toi, je ne suis pas fort.
Nguvu haina pawe moya au pami moya, ni ndani ya Mungu njo mule tukunapata nguvu yene kuenea na waki yote yene kuenea. Waki yetu ni yaje? Nilisoma tena ile mambo asubuhi. Waki yetu ikusaa nguo ya buchafu yene kuchafuka kumacho yake Mungu, lakini kupitia Bwana yemwa ndani yake moya pale tukuna uwaki mutele yote, uwaki ya Mungu,
Justification divine
uwaki kuhesabiwa haki
a donné son sang et sa vie
kwa ule alitoa bujima yake na damu yake kwa msalaba ya Golgota. Njo kwa maana ni yetu naamini, ni yetu nategemea paka ye moya. Kisha bananjika tena Esaïe 45 verset 24, sema kwa wa milele Bwana.
Ésaïe 45, 24, verset, la deuxième partie du verset 24.
Kipande kya pili kya verset 24 asema bale bote batenda kwake batenda na aya, bale bote balikatala kumutumikia kwa roho mbaya. Eske munaona hii mambo, munaona mzuri hii mambo banaandika mu verset? Mina luri hapo tena njoo mwishike mzuri. Esaïe 45 verset 3 23, Mililapa pami mwenyewe kweli ilitoka mkinwa yangu na ni sauti ile haiwezi kubadilika.
Est sortie la vérité.
Mbele yangu gochi yote itapika
Toute langue
na lurimi yote itanikiri.
confessera.
Njo vile itasema ni kupitia Mungu emoya niko napata nguvu waki yote na nguvu
Est dit à la première personne.
Yote banaonesha hayo muntu banaonesha hayo, basema huyu wewe unasema hapa ni Bwana Mungu ye moya.
À lui viendront,
Sema kwake ye kwa Mungu bale bote batendaka, bale bote batendaka
viendront vers moi, mais tous ceux qui se
aina sema ni bale bote beko na mukangala kwa roho mubaya, beko na mubisha, batendaka kule na batavurukwa, batamwendea na batapata haya, batavurukwa. Ku verset 25.
En l'Éternel, toute la postérité d'Israël.
Kwa wa milele Bwana kizazi kyote kya Israeli kitahesabiwa haki na kitatukuzwa.
Comment est-ce que Dieu a merveilleux,
Namna kani ya kushangaisha Mungu vile aliongoza kwa roho yake na aliandikisha hii mambo yote hii kwa roho yake, na tunaelewa kusema ye wa milele anakuwa mwokozi wetu, na ye mwokozi wetu dunia yote mzima na mipaka yote ya dunia itakuya na batakuwa na aya na batasema, Bwana, ni mpaka ndani yako njo tukunapata uwaki na nguvu.
Bénisse
Bapendo, Mungu abariki masauti, Aibariki ndani yetu, ishikwe tu asema tuliishikia bule, lakini neno lake izale ndani yetu kintu, ni kusema kintu kani kinyewe aliitumia, na mpaka vile tulisoma jana magharibi mu Marka 10.
qu'il les bénisse en nous. Soit pas seulement adressé à savoir pourquoi il a Il s'agit en effet d'une parole que personne
Hii ni masauti ile hakuna mtu hata mwanawezi kuhesabu, ni Bwana nje kunaita.
C'est à lui que nous devons nous adresser.
Ni kwake Njo kule tunapashi kwenda,
Nous devons venir. Et c'est à lui que nous devons nous adresser.
Na ni yeye tu tunapashi kuomba.
Pour conclure, Marc 10,
Muniruhusu nisome mbele ya kumaliza Mark 10 verset 49.
S'arrêta et dit: appelez
Na Yesu alishimama anasema, mumulete.
L'aveugle.
Baliita basi ule kipofu na banamonesha, kankamana, lamuka, Anakuita.
Lève-toi, il t'appelle. Alors il jeta son manteau.
Na pale pale ule mtu alitupa nkochi yake na aliluka mbio anenda mbele ya Yesu.
Merveilleux témoignage.
Huo ni ushuhuda kania mzuri hivi, Ni kwaliko kwa je, ni bahati kani
Occasion te fait appeler.
anakuita.
Prends courage, lève-toi et viens.
Kankamana, lamuka na wende.
Nous aussi, voulons répondre à cette invitation
Na shei tunapenda kujibu kuili mwito na tuseme, Bwana mwaminifu, ulitwita.
et dire: Seigneur, nous a appelés. Avons-nous déjà eu ou plusieurs occasions
Pengine tunisha kupata ku occasion ya mingi au moya
et avons-nous entendu l'appel Seigneur et
Eske tulishikia ile mwito ya Bwana vile Mungu alianza kutuita?
Peut-être que nous n'avons pas.
Pengine hatukuishikie, lakini siku moja batakuitaka ya mwisho.
Se fera pour la dernière
Ile kunenishangaisha sana mwi mambo ni hii, huyu mtu
saisi sa première occasion.
Paka pale balimwita ya kwanza alibamba, alichika paka pale, ashikuwaze ndani yake mwasema hapana, wakati tu ingalikiko hapana. Pale alimushikia tu Bwana ekunapita,
Poussé un cri.
Alilalamika
Le Seigneur a envoyé ses disciples
na Bwana alituma banafunzi yake
et il fit appeler cet homme.
Na balimwita ule mutu,
Il a saisi la première occasion.
Na ule muntu alichika mpaka ile occasion ya kwanza. Bapendwa, inetufai tukwe mara ngapi njuu tuanze kushikia sauti ya Mungu, jasema njuu tuelewe, asema ni mbele ashi kufika hapo tuvumbule, asema ni Mungu njo kunituita, ye njo anitualika, anapenda kutukola, anapenda kutusaidia, anapenda kutubariki.
Cet homme s'est levé, lui.
She tukunabakia bene kuikala, lakini huyu muntu ye alilamuka mara moya analuka. Tuliisemaka hapa mu wakati ya maréveil ya maamsho, bantu balianza kumulalamikia Mungu kule kote balikuyaka, Hata ni mumakutano Balianza kuita jina la Bwana.
Ont crié où ils étaient, au milieu de la réunion. Le nom. Je ne veux pas dire maintenant d'une manière telle
Mishipende kuisema hapa
une habitude
juu ikwe sawa zoezo ukuye hivi mu maombi, mkila maombi we inakuwa ni zoezo, lakini malalamiko ya huzuni ya nafsi
comme cela dans indépendant d'un appel à l'autel,
Haifuatane na vile banalika bantu kumimbali, haifuatane na mambo vile kunafanika. Wakati tunashikia tunavumbula sema Bwana alitwita, pale tukuna luka na pale tukunenda.
nous bondissons et alors nous venons. Il est dit ici, Il se leva d'un
Banaandika hapa wanasema alilamuka mara moya analuka anaenda mbele ya Yesu. Verset 49 niseme mzuri mzuri waziwazi.
Saisi par Dieu,
Wakati bantu Mungu anebabamba anebashika, neema ya Mungu inebabamba pale, tushishangaa kama muntu analamuka paka pale.
La prédication.
Mishifia kusema sema ni mkatikati ya mahubiri. Hapana, kwa Mungu kuko sawa mambo yote. Hii inafanikaka ni kisha mahubiri kupita, kisha ile mwito na kualika wakati inafanika juu na Mungu bintu yote bikupaka musawa.
Et l'invitation ont Une fois l'invitation
Sasa kama invitation banakukaburi, au tabakia paka kimya, au tabakia paka mwene kuikala, lakini utashikwa na neno, unashikwa na neema na tukunaita jina la Bwana mpaka vile muntu alimwita Bwana.
par la parole, a invoqué le Seigneur. Déjà,
Na andiko inaisha kutangureka kusema mukitabu ya Joel sema ule ekunaita jina la Bwana ataokolewa.
celui qui invoque est lié à une véritable conversion.
Na hii
Il n'y a pas de
ijo inashindikishaka kugeuka kwa byakweli au kukalake kugeuka kubadilika kwa kimya, kukupaka kugeuka kwa kufua. Kama kumukimya unageuka kwa kimya, au kalake ula nazalaka kimya, ni kusema mama ni mwene kufua, na pale mtoto na yeye atatoka kimya juu hakuna makelele. Lakini kuzala kote kunikalaka paka na maumivu na kilio, machozi, kulalamika, na pale pote pe kubujima bwa sasa kukupaka bila utashikia bitatoka pale.
ou une nouvelle vie
Kama pe kukimya ni kusema ule mtoto ni wakufwa. Sasa shatupende kuzala bakufwa mukiro. Mungu atufanye neema
de voir encore une fois
tuvumbule male ngine
de nos propres yeux
na macho yetu ile Mungu anaweza kufanya.
Le souhaitez-vous aussi?
Eske na mwe munapenda ile? Lakini mimi napenda nimitakia na roho yote, roho ya Mungu itende munamuna ya uwezo kabisa
Agir de manière aussi puissante les gens se rendent.
Juu bantu bavumbule.
Devez aussi veiller
Sasa munapashi kukesha tena Roho yako ikuwe wazi, kino yako kikuwe wazi, fungula kino yako na uite jina la Bwana.
S'ouvre, Il n'y a pas
Mara ingine tena, akukalake kugeuka kwa kimya.
Nom du Seigneur
Jina la Bwana
d'être invoqué.
Unapashi kuiomba, kuisema. Nafsi inafaa ilalamike.
Doit se passer quelque chose.
Kunapashi kufanika mambo moya ndani ya ndani ya muntu.
Et alors, c'est comme pour un enfant.
Na njo paka vile binafanikaka na kuzala mtoto, kisha njo ataanza kupumuzika na pale bujima bunamwingia.
Ne respire alors, ça ne va pas.
Kama mtoto ashipumuzike, seke pale abiendeke, inafai mambo ifanike, na pale kukubujima butaanza kuishi pale ndani yake. Njo paka vile biku nafanika na kwa bale biku nazari kwa kipya.
Le fait de venir dans
Hapana tu kwenda mkanisa, njo anaendaka kukanisa au anashikia kama mahubiri, hapana, lakini kuzarikwa kipya njo tumaini ya ai kwa neno, kwa damu, kwa roho.
le fait d'entendre l'espérance vivante,
Munamuna wakati Bwana taluria, tunaweza kushimama mbele yake.
le Seigneur viendra tenir devant lui.
Mungu atupe ushe bote kwa neema. Amen.